Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Wakati taarifa za kifo cha mtoto wa tatu wa msanii Davido aitwaye Ifeanyi na mtoto wa kwanza kwa mpenzi wake Chioma zikichukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, taarifa mpya ambazo zimetoka za uthibitisho ni kuwa watu 9 akiwemo mfanyakazi wa ndani na mpishi kwenye mjengo wa msanii Davido wamekamatwa na kupelekwa kwenye kituo cha polisi huko Lagos wakihusishwa na kifo cha mtoto huyo. Taarifa ambazo ziliripotiwa hapo mwanzo kuhusu kifo cha Ifeanyi ni kuwa mtoto huyu mwenye umri wa miaka 3 alifariki maji kwenye swimming pool, bwawa la kuogelea lililopo kwenye mjengo wa msanii huyo Davido huko Banana Island, Lagos nchini Nigeria. Sasa taarifa za ndani zinasema kwamba watu 9 ambao walikuwa kwenye mjengo huo wa msanii Davido wamekamatwa akiwemo msaidizi wa ndani pamoja na mpishi, na kuwa Davido pamoja na mpenzi wake Chioma wapo kwenye majonzi makubwa na kwa sasa wapo kwenye mjengo wa baba mzazi wa msanii Davido huko Lekki, na kwamba hakuna mtu yoyote kutokea kwenye ile crew ya msanii Davido yani 30BG anayeruhusiwa kuonana nao. Lakini taarifa zingine ni kuwa birthday celebration ambayo msanii Davido alikuwa amepanga kuifanya kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake kwa kutimiza miaka 30 mwezi wa tarehe 21, na kwamba hatua hizo zote za maandalizi zimekwisha kusimamishwa. Na sio hivyo tu, na chanzo kikubwa ambacho kimepelekea watu 9 ambao walikuwa kwenye mjengo wa msanii Davido mpaka kupelekea umauti wa mtoto huyo kutokea ni kuwa imekuwaje mtoto huyo kuweza kumudu kufungua mlango kipindi ambacho alikuwa ndani mpaka kutoka nje. Yani hapa inaonyesha wazi kwamba mtoto huyo Ifeanyi kabla umauti wake alikuwa ndani, na wasiwasi umekuja, aliwezaje kufungua mlango ambao ulikuwa umefungwa mpaka kutoka nje na kwenda kwenye swimming pool ambako umauti ulimkuta. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa, na ufahamu tu kipindi ambacho umauti unamkuta Ifeanyi, Chioma pamoja na msanii Davido walikuwa safari. Na taarifa zingine ni kuwa msanii Wizkid ambaye alipaswa kuiachia albamu yake wiki hii tarehe 4 ya mwezi wa Novemba, More Love Less Ego, huenda akaiwisha kuiachana. Hii ni kutokana na dalili ambazo ameanza kuzionyesha kupitia Twitter, kuifuta moja ya tweet ambayo ilikuwa ni sehemu ya promotion ya kuiachia albamu hii wiki hii siku ya Ijumaa. Na haya yote tu ni kuacha hiki ambacho kimetokea kwa sasa kumhusu msanii mwenzake kupita kwanza. Hii hapa ni SNS Minigen.